Delicious watermelon. It's a wonderful watermelon. Oh, delicious pineapple. It's a wonderful pineapple. Eh?
Ubunifu huu wa kutumia lugha ya Kiingereza ndio ambao ameamua kuutumia kijana huyu wa Kitanzania.
Pineapple from Chalinze somewhere, 500 per piece. Number again. A watermelon from Madaba Council.
Kijana maarufu ufikapo manispaa ya Songea, kama ni mpitaji wa katikati ya mji wa Songea, utakuwa umewahi kukutana na sauti hii.
Eh? 500 per piece. Yes, number again. So, welcome to it watermelon or pineapple. Welcome to it. Thank you. Pineapple from Chalinze somewhere, 500 per piece. Number again. A watermelon from Madaba Council. Hey, 500 per piece. Yes, number again. So, welcome to it watermelon or pineapple. Welcome to it. Thank you. High quality international business. Thank you.
Leo Toka Zamani TV imekukutanisha naye kutaka kujua mengi kuhusiana na yeye. Kubwa, ubunifu huu pia umetokana na kitu gani na vipi kuhusu elimu yake? Ungana nami twende tukamfahamu Namaleche.
Kwa jina naitwa Mr. Fakihi Juma maarufu kama Namaleche, lakini kwa jina kubwa ambalo nafahamika katika jiji la Songea naitwa Mr. Delicious Watermelon. It's a wonderful. Yeah. Hii staili yangu ya kutangaza matunda haya katika madeli ilikuja pale tu ambapo nilifeli mtaji. Nikaona jinsi gani ya kuondokana na hali ya ukata unaonikabili katika maisha yangu. Mimi na familia ya watoto watano na mke pamoja na mimi mwenyewe tuko saba jumla. Lakini sasa nikaona nipite mapito haya ya kutangaza matunda kupitia kwenye deli. Kwa sababu gani? Nikimuuzia matunda mdau yeyote anayepita katika eneo langu ninalofanya biashara, kumuuzia tunda zima inakuwa kazi sana kumpata. Kwa hiyo nikaona nikatekate vipande niweke kwenye madeli, niwe napita chumba hadi chumba katika jiji la Songea kuweza kuwauzia wakazi wote wa Songea kipande shilingi 500 ili kila mmoja aweze kuonja haya matunda yenye ladha ya kipekee.
Wafanyabiashara wengi wadogo wanaotembeza bidhaa huwa wanatangaza bidhaa zao, lakini wao hutangaza kwa lugha ya Kiswahili. Yeye kitu gani kimemfanya atumie lugha ya Kiingereza?
Staili hii ninayotumia kutangaza kwa Kiingereza haya matunda ya tikiti maji na nanasi, hii mimi kwangu imekuja tu kama automatically, kwa sababu kielimu mimi nimeishia darasa la 7 mwaka 90 kule kijijini Mtwara Tandahimba kule sehemu moja inaitwa Chingungwe. Sasa basi nilivyomaliza elimu hiyo ya msingi darasa la 7 mwaka 90, nikawa niweza kujitahidi kufika mjini huku Songea. Baada ya kufika huku nilifikia kwa brother wangu anaitwa Namaleche. Yeye ni mkongwe wa viungo vya pilau. Nikamsaidia kuuza, baadaye nikaachana naye. Sasa nikachukua hatua mimi mwenyewe jinsi gani niweze kuyakabili maisha yangu. Kwa hiyo nikawa nauza vitu vingine, baadaye nikapata mbinu mbadala kwamba niuze matunda. Sasa matunda haya nimeanza karibuni, sio miaka mingi sana, lakini kwa ufanisi ambao nimeubuni sasa hivi wa kuuza kwenye madeli inapelekea kuwafikia wadau wote wakapata matunda haya na wakafarijika kwa kuonja haya matunda yenye ladha na kwa kuwatangazia kwa Kiingereza. Mfano huwa natangaza kama ifuatavyo: Delicious watermelon. It's a wonderful watermelon. Oh, delicious pineapple. It's a wonderful pineapple. Pineapple from Chalinze somewhere, 500 per piece. No again. A watermelon from Madaba Council. 500 per piece. Yes, no again. So, welcome to it watermelon. Oh, pineapple. Welcome to it. Thank you. High quality international business. Thank you.
Ushawahi kukutana na mzungu wakati ukifanya biashara hii?
Yeah, nimeshakutana na mzungu, sio mmoja, wazungu wengi. Na wamefurahi sana pindi wanapoona natangaza lugha hii. Sio hivyo tu, Wachina jana tu nimekutana nao jengo la Hanga pale. Wachina wameshuka airport pale, baada ya kufika jengo la Hanga pale wakanisimamisha. Baada ya kusikia Kiingereza wakasema hata tuletee kwanza hayo matunda. Nikafika pale nikauzungumza Kiingereza kama hivyo ambavyo nimetamka. Sasa wao wakaniuliza kwa Kiingereza, why is no bargain? Walisikia nimesema no bargain. Wakasema why is no bargain? Nikamwambia yes, it is very difficult for somewhere. Basi waliangua kicheko tu. Maana nikaendelea kuwauzia hivi vipande vya 500 500, wakachukua vipande 10 wakala pale pale. Lakini kama itoshi wakasema unayo matunda mengine mazima ukatuuzie? Nikamwambia yes, ninayo pale ndani pale soko kuu. Nikaenda kuwauzia tikiti moja shilingi 7,000 na nanasi shilingi 4,000 kwa sababu wao ni Wachina.
Hapa anafunguka biashara hii ina faida gani kwenye maisha yake?
Da, hii biashara kwangu ina maslahi makubwa sana kwa sababu tikiti moja nikinunua kwa bei ya jumla shilingi 4,000, mimi nikikata vipande napiga shilingi 8,000, yani nusu kwa nusu. Taslimu hiyo. Ndoto yangu ama malengo yangu ya biashara hii ni kukuza huu mtaji, alafu baadaye nifungue branch kubwa katika jiji la Songea ya uuzaji wa matunda yenye usafi wa kimataifa, na hapo baadaye niweze kumiliki gari ama ndinga ya hali ya new model matako ya nyani.
Kuna changamoto yote ambayo ushakutana nayo kwenye biashara yako kila siku?
Da, Changamoto kwa kweli ziko nyingi. Wapo wengi ambao wananibeza sana kupitia hii biashara. Wengi wanasema kwa uuzaji ninaouza, mapito ninayopita ya kutangaza matangazo hayo kwa Kiingereza na Kiswahili, mimi wanasema nitakuwa chizi ama kichaa. Lakini mimi naridhika na maneno hayo kwa sababu yanaongezea morali ya kutafuta pesa.
Pamoja na yote, hakusita kutoa kongole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo yeye anapata fursa ya kufanya biashara na kujipatia faida inayomsaidia kuendesha familia yake.
Safi kabisa. Wazo langu ama ujumbe wangu kwa Watanzania wote, hususan wajasiriamali ambao hawajitambui, tuwajibike kujituma, tusikae katika vijiwe tu tunarandaranda na tunalaumu, tunampaka matope Rais Samia Suluhu. Kwa kweli yeye anafanya kazi katika ufanisi uliokuwa hali ya juu sana, na sisi tujijali basi kwa kujilazimisha kujituma kufanya kazi, tusikae tu katika vijiwe tunapiga stori. Hiyo kwetu itakuwa hasara. Anaupiga mwingi sana, anaupiga mwingi kwa sababu gani? Sisi wajasiriamali, mfano kama mimi muuza matunda, unaona eh? Nimeambiwa tu nitoe kitambulisho kile cha mjasiriamali niweze kuvuruga kila kona ya mji huu wa Songea katika kuyatangaza haya matunda yangu ninayouza. Kwa hiyo kupitia hilo mimi nimepata hamasa kubwa sana. Ikiwa wafanyabiashara wenzangu ama wajasiriamali wenzangu tunaouza matunda tutaitikia agizo hili la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa utendaji kazi wake wenye umakini, hususan katika kuwajali wajasiriamali wadogo na wale wakati na wafanyabiashara wakubwa. Kwa kweli anaupiga mwingi sana. Tumeendelee kumpa sapoti katika zoezi lake hilo la kuwajali Watanzania wote.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tupo pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Usisahau kushare pia kwa ndugu jamaa na marafiki.